Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ara'aytum in kana min 'indillahi thumma kafartum bihi man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim. Ala innahu bikulli shay'in muhit. Kwa fadhila za Allah tunaendelea kwenye tafsiri ya Suratu Fussilat, na insha Allah leo tunamalizia aya zake tatu za mwisho. Allah anasema kwenye aya hizi, Qul ara'aytum in kana min indillahi, sema ewe Mtume, mwaonaje ikiwa haya ninayokwambieni yanatokana na Allah, thumma kafartum bihi, halafu nyinyi ndo mnayapinga. Watu wamepelekewa mtume lakini wanasema hawamtambui. Mtume akapewa kitabu, wanasema ni maneno yake, sio ya Mungu. Kwa hiyo wamemkataa yeye na wameukataa ujumbe aliyokuja nao. Sasa ameambiwa huyo mtume awaulize wale wapinzani wake wawe wanaangalia mambo kwa ncha zake zote mbili. Kama si kweli anayoyasema, madhara ya uongo wake yatamdhuru mwenyewe, kwa sababu ni kosa kubwa mtu kudai mtume wakati hakutumwa na Mungu. Lakini kama ni kweli katumwa, alafu nyinyi mkampinga, madhara yatakuja kwenu kwa kumkanusha mtume halali aliyetumwa na Allah. Sasa wanapinga utume wako, wanapinga usahihi wa Qur'ani. Waulize, araaitum in kana min indillahi, mwaonaje ikiwa hii Qur'ani inatokana na Allah, ni maneno yake kweli. Thumma kafartum bihi, alafu nyinyi mkakaa kwenye nafasi yenu ya kuyapinga. Allah kasema, nyinyi mnapinga. Hasara hapo itakuwa kwangu au kwenu. Man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id, ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule aliye katika upinzani wa mbali. Aya 53 Allah akasema sanurihim ayatina, wanaikataa leo Qur'ani, lakini tutawaonyesha ishara zetu hao wanaoikataa. Sanurihim ayatina, tutawaonyesha dalili zetu, fil afaqi wa fi anfusihim, kuanzia kwenye anga za juu mpaka kwenye nafsi zao wenyewe. Miili yao itakuwa ina ushahidi wa kuthibitisha kwamba haya ni maneno ya Allah kweli.
Hata yatabayyana lahum annahu alhaqu, mpaka wao wenyewe itawabainikia kwamba Qur'ani ni kweli maneno ya Mungu. Awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid, kwani haitoshi kwamba Mola wako ni shahidi juu ya kila kitu kwenye ulimwengu huu? Ala, fahamuni kwamba innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, hawa washirikina na makafiri kwa ujumla wao, suala la kurejea kwa Mola wao hawana imani nalo, wanashaka, hivi ni kweli mtu akishapoteza maisha akaoza kwenye udongo anarudi? Anaanza anzaje kupatikanwa? Kwa hiyo suala la kwenda kukutana na Mola wao baada ya kifo hawaliamini vyema, wanashaka nalo. Ala, ieleweke kwamba innahu bikulli shay'in muhit, hakika Allah kila kitu amekizunguka kwa elimu yake. Tafsiri ya aya hizo ni kama ifuatavyo. Qul ara'aytum in kana min indillahi thumma kafartum bihi qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu wako ewe Muhammad, akhbiruni ya ma'shara almushrikin, hebu nijulisheni, nifahamisheni kwa kadiri ya uwezo wenu wa kufahamu, enyi washirikina. In kana hadha alquranu min indillahi, ikiwa hii Qur'ani inatokana na Allah mwenyewe, maana lazima uweke na hakiba, usikatae tu, angalia na upande wa pili. Je, ikiwa kweli? Akhbiruni ya ma'shara almushrikin, hebu nijulisheni enyi washirikina. In kana hadha alquranu min indillahi, ikiwa hii Qur'ani inatokana na Allah mwenyewe, wakafartum bihi, na nyinyi ndo mnaikafuru mnaikataa, min ghairi taamulin wala nadharin, munaikataa tu pasi na kuzingatia kwanza wala kutumia akili zenu mkafikiri. Ikiwa si kweli kama mnavyodai, haina tatizo. Lakini je, ikiwa ni kweli maneno ya Allah na nyinyi mnampinga, inakuwaje? Kaifa yakunu halukum, hali yenu itakuwaje mkimpinga muumba wenu na ambaye kwake mnarejea? Hali yenu mkirudi itakuwaje? Man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'idin, ni nani atakayekuwa kapotea mbali zaidi na haki na ridhaa ya Allah kuliko yule mtu ambaye katengeneza upinzani, yuko far distance kutokana na radhi ya Mola wake. Alistifhamu inkariyun bimaana nafyi. Aya imeuliza swali, lakini si swali ambalo wanatakiwa watoe jawabu. Swali hilo maana yake ni nafi, ni kukataa tabia walionayo sio sawa, haina manufaa kwao. Inamaanisha hivi: la ahadun adallu minkum, hakuna mtu atakayekuwa kapotea zaidi kuliko nyinyi. Nyinyi mmepotea kuliko waliopotea wote. Lifarati shaqaqikum wa adawatikum, lifarati shiqaqikum wa adawatikum, Mumepotea mbali na haki kwa sababu ya uadui wenu na uovu wenu uliopitiliza. Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi, wudia almausuli man adallu, imewekwa mausul, ismu almausul, man adallu, ma wadai dhamiri, pamoja na kuwekwa dhamiri minkum, sharhan lihalihim, uwasilishaji huo unasherehesha hali yao, yani wamejiweka katika hali ngumu mbaya. Wa ta'lilan limazidi dalalihim, na pia uwekaji huo wa maneno ni sababu inayoonyesha kupotoka kwao ni kupotoka kukubwa, sio kawaida, wamepotoka sana. Aya inayofuata Allah akasema sanurihim ayatina. Wanapinga sasa, kila wanaloambiwa hawaamini, lakini wataamini, tutakuwa tunawaonyesha dalili na ishara zetu. Yani sanudhhiru lihaulai almushrikina dalalatina, tutazionyesha, tutazidhihirisha dalili zetu za kuthibitisha haya tunayoyasema kwenye Qur'ani, kuwathibitishia hawa washirikina. Wa hujajina, na pia tutaendelea kuwajengea hoja kwenye hayo wanayoyapinga. Mnapinga hili lakini ni sahihi kwa hoja hii. Dalili na hoja zitakuja kwao, ala anna alqur'ana haqqun munazzalun min indillahi. Dalili hizi na hoja zitakuwa zinawathibitishia kwamba hii Qur'ani ni maneno yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yamesemwa mengi na Qur'ani wakati ilipokuwa inateremka, na waliyakataa mengi wale ambao walikuwa wanaishi wakati huo, makafiri wa wakati ule. Na kinadharia utaona kama hoja zao zina mashiko kwa sababu ya mazingira waliokuwa wanaishi. Watu wa sasa huwa wanawaita wale wa zamani ni watu walioishi kwenye ulimwengu wa kiza. Zile zinaitwa dark ages, ni zama za ujinga, hakuna elimu. Kwa hiyo mambo mengi yalikuwa kama mafumbo kwa watu wa zama zile. Kwa mfano, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutoa kwake mawaidha aliwaambia watu kwamba eneo la mpaka baina ya moto na pepo, yani ile boda, ku cross border, ni kiasi cha mwendo wa miaka 70. Miaka 70 hiyo kwa kutumia kipando cha wakati ule. Kama umepanda farasi mwenye afya anaweza akatumia miaka 70 kucross ile boda tu, eneo linalotenganisha huku motoni huku peponi. Haikupita siku nyingi, akaja akaletewa aya zinazosema watu wa motoni na watu wa peponi watazungumza na wanaonana. Watu wabishi wakapata hoja ya kusema, ya kuthibitisha sababu zao za kumkataa Muhammad. Wakaambiwa wale wanaomkubali Muhammad, nyie kila analokuambieni mnamkubalia tu, kila tukikwambieni huyu muongo hamfahamu, Sasa hili nyie wenyewe hamuoni? Juzi tu katuambia eneo linalotenganisha baina ya pepo na moto, ule mpaka wake tu upana wake ni mwendo wa kuvuka kwa miaka 70. Leo anakwambieni watu wa peponi na wa motoni wataonana, watazungumza. Wanazungumzaje wakati masafa ni marefu walipotenganishwa, wa huku wa huku wa huku wa huku? Kwa zama zile na kwa akili ya mtu wa kawaida, hii inaingia akilini mwake, atasema kweli masafa hayo watu hawawezi kuonana, na masafa hayo watu hawawezi kusikilizana sauti, kwa sababu hakukuwa na teknolojia kama iliyopo sasa. Lakini watu wa sasa sisi hakuna yoyote anayelipinga hilo kwamba watu wa masafa marefu wanaweza kuongea na wakaonana. Juzi tu mwaka 2013 hapo Wachina walipeleka kifaa chao cha anga za juu cha kitaaluma, na walakuwa wana mawasiliano ya wazi na wanafunzi wa vyuo vikuu vya hapa ardhini. Wanayoyaona kule outer space wanayaonyesha kwa watu wa ardhini na wana access wanafunzi kuuliza masuala na kule inatoka jawabu wanajibiwa. Sisi tunaangalia kwenye runinga zetu, chombo kimeenda na watu na kikakaa huko kwa siku kadhaa, sijui siku 13 vile, halafu kikarudi hapa. Na wakati kiko huko, walioko huko na wa huku wanazungumza, wanaulizana masuala na wanajibiana masuala. Washabiki wa michezo huambiwa kutakuwa na mechi ya masumbwi ya uzito wa juu Marekani. Kwa saa zetu hapa Afrika Mashariki alfajiri, watu hukesha kusubiri pambano walione live. Na sasa umeingia mzimu huu wa mpira, watu wanaangalia mechi ya Bundesliga ya Ujerumani wakati wako hapa Afrika Mashariki, na shamra shamra zote wanaziona. Kwa hiyo mtu wa dunia ya sasa hakatai kwamba kuna mawasiliano na watu wataonana na wataongea, lakini zama zile ilikuwa haingii akilini kwa mtu. Ndio maana Allah akasema haya mambo atakuwa anawaonyesha makafiri taratibu, kila lililozungumzwa kwenye Qur'ani mpaka wao wenyewe wakiri Qur'ani imesema kweli, na maneno haya si ya mpuuzi. Maneno ya mtu yote huwa yanaisha hadhi, yanapitwa na wakati. Kama kuna msomaji mzuri wa kitabu au wa vitabu, kitabu kipya utakachokipenda ukanunua kwa hamu sana, utakiripiti mara 3 au 4. Ukishakirudia sana kishakuchosha, nasema hicho nishakisoma, nimekimasta vizuri. Lakini kitabu cha Allah kila kikipitiwa na muda hakichoshi kukisoma, na kila siku ukikisoma unakuta maarifa mapya kama imeshuka jana au leo. Sasa mazingira ya watu wa wakati ule yalikuwa ni tofauti na mazingira ya sasa, na kadiri dunia ikizeeka ndo Allah anayakunjua mambo yanakuwa rahisi rahisi tu. Sanurihim ayatina, tutawaonyesha ishara zetu, fil afaqi, kuanzia anga za juu. Wakati ule hawakuwa watu wakaruka, lakini walikuwa na elimu ya falaki. Sasa hivi watu wanakwenda hasa physically, wanafanya space picnics, wanakaa miezi 3 alafu wanarudi hapa duniani.
Kwa hiyo anawaonyesha Allah miujiza yake, anawaonyesha watu pamoja na wale wanaompinga kinachofanyika huko juu wanakokwenda kuangalia, wanauona uwezo wa Allah. Yaarifuna ni'matallah thumma yunkiruna, wanazijua neema za Allah lakini halafu wanazikanusha tu. Fil afaqi, yani fi aqtari samawati wal ardi, tutawaonyesha katika maeneo yaliyo wazi kwenye mipaka ya mbingu na ardhi. Minashamsi wal qamari wan nujumi wal ashjari wan nabati wa ghairi dhalika, wataona miujiza ya jua, mwezi, miti, nyota, mimea na vitu mbalimbali alivyoviumba Allah vyenye maajabu. Wanaona maajabu ya kimaumbile yanayoonyesha uwezo na ukubwa wa muumbaji. Tutawaonyesha katika ulimwengu wetu huu minal ajaibil uluwiya wasufliya, tutawaonyesha maajabu ya ulimwengu wa juu, anga za juu, na tutawaonyesha maajabu ya chini ardhini walipo, ikiwemo nafsi zao wenyewe. Wa fi anfusihim, tutawaonyesha maajabu ya kimaumbile kwenye nafsi zao wenyewe, vipi wameumbwa. Wataona maajabu ya kimaumbile walioumbiwa wao wenyewe. Basi tu ubishi, lakini hata binadamu mwenyewe ana maajabu mengi. Wewe ulizaliwa na kila mmoja anajinasibu, ana kwao, ana wazazi wake, baba na mama, na anaijua tarehe ya kuzaliwa, lakini kazaliwa hamna kitu, kidugu, kitoto kidogo, hakina akili, hakina elimu, hakina meno, hakina viatu, hakina nguo. Wakasumbuka watu wengine kumlea, kumwengaenga mpaka kakua. Sasa hapo pia huo ni maajabu. Huyo aliyekuumba mdogo akakuweka kwenye growth process, ukakuwa taratibu taratibu, kimo chako, mwili wako, unene wako, akili yako. Hili pia hulioni wewe kama ni jambo la ajabu? Na hili pia utalikanusha kuwa yuko anayelisimamia. Unajiona uko huru kama mambo yote unaendesha mwenyewe tu, wakati unahudumiwa. Umeumbwa kimaajabu, mwilini mwako mna viungo vingine vinafanya kazi wala huvicontrol wewe. Hata ukilala usingizi unavuta pumzi, unaingiza ukatoa, unaingiza ukatoa. Hili pia wewe huoni kuwa ni ajabu? Hata ukilala usingizi moyo bado unapiga, unasukuma damu inaenda kutumika, na unachukua iliyotumika, unarejesha, unasafisha, unarejesha. Kazi ambayo hata ukilala inafanyika. Na siku moyo ukisimama, maisha ndo huna. Na hili pia huoni kwamba yuko anayekuhudumia wewe, anakugharamia. Unafikia umri kutoka kwenye ule utoto wako unakuwa ni mtu mwenye ukubwa, baligh. Mwanamme unaoa, mwanamke unaolewa. Tahamaki kupitia nyinyi munapata wanadamu wengine, watoto wenu. Na hapa pia hamjifunzi kitu, kwamba muumbaji anaumba kwenye miili yenu kiumbe mpya. Ukafurahia tu mwanangu mwanangu, lakini hutaki hata kutuma akili yako ikakumbuka alivyopatikanwa, angalau ukamjua aliyekusaidia kupata mtoto. Unatumia tu neema za Allah, alafu mwenyewe unamkanusha kama hayupo. Kwa hiyo akasema nitawaonyesha wanaopinga leo maajabu na ukweli wa Qur'ani, nitawaonyesha alama zangu za utambulisho, watanielewa tu, kuanzia anga za juu mpaka kwenye nafsi zao wenyewe, wataona nini mimi ninafanya. Wa fi ajaibi qudrati llahi fi khalqihim wa takwinihim, Nitawaonyesha maajabu ya uwezo wa Allah aliyoutumia kuwapata wao au wanadamu wakajiona leo wapo hai, hawakuwepo, leo wapo juu ya ardhi ya Allah na wanatumia neema zake. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, almuradu, makusudio ya aya iliposema ma fi anfusihim, nitawaonyesha yaliyomo ndani ya nafsi zao. Qurtubi anasema min latifi suna, ni Allah alivyoumba, kaumba vitu vidogo vidogo lakini vya kushangaza, vinahitaji elimu kubwa kuvifanya. Ndani ya mwili wa mtu ye mwenyewe viko vingi anaweza akaviona yule anayekuwa mchunguzi, mdadisi, vitu vya ajabu ajabu ambavyo Allah kakuumbia. Wa badi'il hikma, latifi suna, Allah amefanya vitu ambavyo vinahitaji elimu na hikma ya hali ya juu. Wa badi'il hikma, na hikma ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo Allah kasema kama hawanielewi, taratibu nitaenda nao, watanielewa tu. Hao makafiri watanielewa, nitawaonyesha signs. Hata sabila alghaiti walbauli, kwenye miili yao nimewaumba hawa ili waishi, wanategemea chakula. Na angalia mzunguko mzima wa chakula anachokula mwanadamu. Anakula chakula kizuri anachokipenda, kinatumika ndani ya mwili wake kuimarisha sehemu mbalimbali, parts of the body, halafu wanatoa wastage kwa kupitia haja kubwa na haja ndogo. Na hapa mtu pia hajifunzi chochote manake, yani ni alama nyingi. Fa inna rajula yaakulu wa yashrabu, hakika mtu anakula chakula na anakunywa vinywaji. Min makanin wahidin, mahala anapotia chakula na anapoweka kinywaji ni mahala pamoja. Yani unatia kinywani, misosi yote unaweka hapo, vinywaji vyote mpaka vibaya, pombe nini unaweka hapo hapo, unaingiza ndani. Wayutamayazu dhalika min makanaini, wastage inayotoka hapo inatenganishwa, inatoka sehemu mbili tofauti. Vimiminika vinatokea kwake na zile wastage za machuba machuba ya vyakula yanatoka kwake. Huo mfumo mzima kuanzia kula na kumaliza kutoa wastage ni maajabu matupu ndani ya mwili wa mtu. Halafu huyu mtu anasema hakuna Mungu. Hivi vitu hivi vilivyofumika hivi kavifanya nani? Umevifanya wewe au kafanya babako? Hujifunzi chochote kupitia vitu unavyoviona unaishi navyo. Ni vingi na vikubwa, lakini vingine ni simple, viko karibu na akili yako kuvifahamu. Kwa hiyo Qurtubi amesema fa inna rajula yaakulu wa yashrabu min makanin wahidin, mfano mmoja tu katika mingi, mtu anakula chakula na anakunywa vinywaji, anavitia mahala pamoja mdomoni. Wayutamayazu dhalika min makanaini, lakini hatimaye hivi vitu hutenganishwa vikishaingia kwenye mfumo, mabaki yanatoka kwenye njia mbili tofauti. Wa min badii sunati llahi wa hikmatihi fi ainaihi, pia maajabu mengine ni yale maajabu ya umbo aliloliumba Allah kumuumbia mwanadamu kwenye macho yake mawili anayotazamia. Yani hiyo Elimu ya kufanya wewe uwe unaona sio ya mchezo. Wewe unafurahi tu kuwa ninaona, na wala hujui neema ya macho mpaka ya kutoke yale macho ndo utakapoona umuhimu wake. Kwa sasa hivi unajisikia ni kawaida tu, iko hivyo manake unavyoona. Lakini kuna maajabu makubwa kwenye mfumo wa macho, mfumo wako wa kuona. Wa fi udhunaihi, na kwenye masikio yake mawili pia kuna maajabu makubwa, yani fi ainaihi lataini huma qatratu ma'in, macho yake mawili mwanadamu anayoonea ni matone ya maji tu. Kwenye jicho hamna kitu kinachoonekana kikubwa sana zaidi ya vitreous humor, ni kama gololi ndani yake imejazwa maji na mna mishipa miembamba mno. Hakuna mtaalamu wa wiring anaweza kuipanga hiyo jinsi inavyofanya kazi, kuwezesha macho kucontrol, utizame huku na huku na huku, halafu hisia, ulichokiona ni nini, kina ukubwa gani, kina rangi gani, yani mfumiko mzima kwenye mwili wa mtu hakuna mtaalamu anayeweza kuupanga kama alivyopanga mwenyewe Allah. Na kayafanya hayo Allah kizani kwenye tumbo la mama, hakuna uwezo wa kibinadamu ulioingizwa huko, na Allah akatoa kiumbe mzuri, kakamilika umbile, kazaliwa na macho, masikio, moyo, anakuwa ni mwenye kupendeza. Ila macho ni kama matone ya maji tu, gololi zilizojazwa maji ndani, lakini kazi yake ni kubwa mno. Halafu pia position yalipowekwa macho na kinga aliyoiweka Allah ili jicho, kwa sababu ni kitu tete, kikiingia mwiba tu likichanika huoni tena. Lakini Allah akaweka kwa mahesabu kwamba hapo lilipowekwa limewekwa na kinga lisidhurike. Unaweza ukajigonga, kuna mifupa mikubwa ya fuvu hii, hicho kitu kinacholindwa kiko kwa ndani. Ingekuwa macho kakuwekea hapa kwenye komo, usingechukua wiki moja ushapofuka we kwa sababu ya utundu. Yani ni uwezo mkubwa kaonyesha Allah. Yanzuru bihima, mwanadamu anaangalia kwa kupitia hayo macho yake mawili, na anaona image ya vitu alivyoviangalia, akatofautisha hiki ni nini na hiki ni nini na hiki ni nini na hiki ni nini. Yanzuru bihima min al-ardi ila samai, macho yake mawili ambayo ni kama gololi, vitu vidogo sana, anaangalia mwanadamu na akaona mpaka mbinguni. Sio watu wanakaa hapa wakaangalia nyota juu huko zilivyo. Masiratu khamsumaati amin, jicho linao uwezo wa kuona masafa ya mwendo wa kusafiri mtu miaka 500. Ingawaje kadiri masafa yakirefuka huwezi kuona image ya vitu vilivyokuwa masafa ya mbali, lakini yale masafa yenyewe kama tunavyoziona hizo mbingu au tunavyoliona jua ambalo liko maili 93 milioni, tunaona na vitu vingine vilivyo mbali zaidi ya jua kama hizo nyota za mbali akina Shira, kwa macho matupu bila ya darubini. Hapa unaona ni kidude kidogo nyota, lakini ni kwa sababu ya taathira ya masafa. Lakini uwezo wa jicho lako kuona masafa yote hayo upo, Allah kauweka. Anasema Shira iliko, ikiwa kuna watu wanakwenda, inahitaji chombo chenye spidi ya mwangaza, na chombo hicho kitasafiri miaka 80 ndo kifike iliko Shira. Shira ni nyota na inaonekanwa kwa jicho tupu la mtu hapa duniani.
Ni gololi iliyowekwa maji ndani, lakini hujui uwezo, ufundi uliotumika mpaka hilo jicho likawa licho na lina uwezo wa kuona, huwezi likibomoka kulirejesha. Wa fi udhunaihi, na katika maajabu yaliyo ndani ya mwili wa binadamu mwenyewe, fi anfusihim, hebu angalie mwanadamu masikio yake mawili, allataini, masikio mawili ambayo yufarriqu bihima baina al-aswat, mwanadamu ana uwezo mkubwa wa kutofautisha sauti. Yani nikitokea kwa nje huko nikisema sema ustazi huyo kaja, umesikia sauti tu. Na sisi tuko kwa mamilioni, lakini sauti hazichanganyiki, unatofautisha kwa sikio. Sasa sensa ya aina gani ina uwezo wa kukufanya wewe kwa sikio lako utofautishe sauti? Ni uwezo wa Allah huo, umshukuru sana. Ukiona ugumu wa kazi alizozifanya kukufanyia wewe mwenyewe, unatakiwa uwe na unyenyekevu na adabu na heshima. Kakupa masikio yana uwezo mkubwa, ikiwemo hata kutofautisha sauti za watu fulani na fulani na fulani. Yufariqu biudhunaihi, mwanadamu anatofautisha kwa masikio yake mawili, baina al-aswati al-mukhtalifa, sauti tofauti tofauti. Anajua huyo ni fulani, hicho ni kitu fulani, huyo ni ndege fulani, huu mlio huu ni mdudu fulani. Hujamuona, lakini kwa sauti ulioizoea sikio linakutofautishia. Wa ghairi dhalika min badii hikmatillahi fihi, na kuna mengi kwa mwenye kuzingatia atayagundua ambayo yanaonyesha maajabu ya hikma ya Allah katika kuumba viumbe vyake. Maisha pia ya viumbe wengine ni ya maajabu. Kuna mdudu kama kinyonga, mwendo wake mwenyewe wa pozi anapiga mahesabu hivi. Sasa huu unashangaa, huyo anamiliki vipi chakula chake kwenye uwanja mpana wa harakati za kutafuta? Lakini ukimwona anavyopata riziki zake, we mwenyewe utaenda kingi, na hakai na njaa. Hakuna kiumbe ambaye Allah kamuumba ila kamkadiria riziki zake na namna ya kuzifikia. Ni maajabu ya kimaumbile kwa mwenye akili, akizingatia anauona uwezo wa muumba. Kwa hiyo Allah akasema nitawaonyesha taratibu alama, ishara, dalili na hoja zinazozungumzwa kwenye Qur'ani. Wanapinga leo, lakini taratibu nitakuwa ninawaonyesha kwenye mazingira ya ulimwengu huu juu na chini, hata yatabayana lahum, mpaka wenyewe itawabainikia, watafahamu annahu alhaqu, kwamba Qur'ani imesema kweli. Wamepinga wa zamani, lakini waliporidhishwa kwa hoja wakakubali. Wanapinga wa leo, lakini wakikinaishwa kwa hoja wanakubali. Na mpaka dunia itaisha, Qur'ani ni muujiza endelevu, inajitetea yenyewe. Hata yadhharu lahum, tutawaonyesha taratibu mpaka itawadhihirikia watu anna hadha alqur'ana haqqun, kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Mungu kweli. Mpaka makafiri wakubwa wakubwa wanaojikaza Mungu hakuna, Mungu hakuna, wanakuta maajabu, wanaambiwa hayo yamezungumzwa kwenye Qur'ani, wanasema Qur'ani imesema kweli. Awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid, kwani haitoshi wewe kujua kwamba Mola wako ni shahidi juu ya kila kitu? Hakuna kitu ambacho kwenye ulimwengu wake huu hakijui kinafanyika bila yeye kujua, hakuna. Yani awalam yakfihim, haiwatoshi hawa wapinzani wako Muhammad, burhanan, kuwa ni hoja na dalili, ala sidqika, inayoonyesha ukweli wako kwamba umetumwa kweli. Haiwatoshi hawa wapinzani wako Kwamba ni hoja na dalili ya ukweli wa utume wako. Nini haitoshi? Anna rabbaka la yaghibu anhu shay'un, haiwatoshi wao kujua kwamba Mola wako hapotelewi na kitu. Hakuna kinachompiga chenga kikatendeka yeye hakijui. Hili hawalielewi. Hakuna linalotendeka katika ulimwengu huu, fil ardi wala fi samai, katika ardhi wala mbinguni. Innaha intaku mithqala habatin min khardalin, maneno ya Luqmani aliyokuwa anamuhusia mwanawe, mwanangu, kwenye ulimwengu huu likipatikana jambo lenye uzito wa khardali. Khardali ni kitu kidogo sana kama atom. Fatakun fi sakhratin, tena chembe hiyo ndogo iwe imejificha ndani ya jiwe kwenye mwamba. Hakusema ala sakhratin juu, kasema fi sakhratin au fi samawati, au kitu hicho kidogo kiwe kimo ndani ya mbingu, sio juu ya mbingu au chini ya mbingu, ndani ya mbingu zenyewe. Maana sisi tunaangalia kilicho dhahiri nje, hata umo ndani ya kuta huoni mna nini, na ukeshakuwa ndani hapa, kwa sababu kuna ukuta, hutoyaona yanayojiri huko nje. Lakini Allah kaumba viumbe vyake kama anavyoviona nje na ndani anaviona hivyo hivyo. Hakuna sehemu hata ndogo ambayo panaweza pakafanyika jambo likawa liko nje ya elimu yake. Innaha intaku mithqala habati min khardalin, hakika ikipatikana mfano wa chembe ndogo ya hardali, fatakum fi sakhratin, chembe hiyo iwe ndani ya mwamba, au fi samawati, au iwe ndani ya mbingu, au fil ardi, au iwe ndani ya ardhi, sio juu ya ardhi. Yati biha Allahu, siku ya hukumu Allah ataileta, ataileta Allah. Wa annahu muttali'un ala kulli shay'in, Allah anaona kila kitu. La takhfa alayhi khafiyatun, kwa Allah hakijifichi kitu ambacho kwenu nyinyi kina tabia ya kufichikana, labda kwa udogo wake au kwa sababu ni kitu abstract kisichoonekanwa. Kuna vitu vinakuwa havionekani, kama hewa hatuioni, ndio, lakini tunaihisi ipo. Sasa Allah anaona mpaka air molecules. Vitu vigumu vinajengeka kwa hizo atoms. Viumbe hai miili yao inajengeka kwa cells, seli moja moja, zote Allah anazijua. Vitu laini kama hivi hewa vinafanyika, maji vinafanyika kwa molecules. Kwa hiyo Allah anajua idadi ya water molecules ni ngapi alizoyaumbia maji yaliyopo ulimwenguni, na kila moja anaifuatilia separately, anaijua ilivyo. Huo ndo uwezo wa Allah. Akiombwa na mtu aliyoko Ulaya anamjua na anamzingatia kama anavyomzingatia wa Afrika, hata kama wanaomba kwa wakati mmoja. Wote ulimwenguni ana taarifa nao, na si watu tu, ana taarifa za viumbe vyote alivyoviumba, anao uwezo wa kuvimiliki, anavimanage. Ala fahamuni kwamba innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, hawa makafiri wanapoambiwa wajiandae na siku ya kurudi, hili suala la kurudi kwenda kukutana na Mola wao wanashaka nalo, wanasema inawezekana vipi? Aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamabuthuna khalqan jadida, hivyo sisi tufe tunazikwa kwenye udongo, udongo unakula kila kitu, mwisho labda itabakia mifupa, mwili nyama zake zote zitageuka udongo, mchanga ndo utakao kuwepo.
Unanambiaje tukeshaoza tutarejeshwa tena upya tuwe vile vile? Hii kwa watu wa zamani walikuwa hawaamini, lakini kwa watu wa sasa wanaamini kwa ushahidi wa kisayansi kwamba suala hili likely possible, linawezekanwa. Kaahidi Allah atawaonyesha, kwa hiyo anawaonyesha. Mambo kama haya watu hawapingi sana siku hizi, kwa sababu evidences zipo. Watu wanasoma, wanafanya research, research zinawawezesha wanapata maarifa mapya, wanakubali hili kitu, jambo hili linawezekana. Ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, ieleweke kwamba hawa watu wana shaka kubwa, hawana imani ya uhakika kwenye jambo la kwenda kukutana na Mola wao. Ala, hiyo ni harfu istiftahi litanbihi, harfu imefungua maneno, kazi yake ni kumtanabahisha mtu. Kama ulikuwa ufahamu, hebu zinduka ufahamu hivi. Litambihi sami, anatanabahishwa anayesikia hayo maneno. Ala, amka, zinduka. Kama ulikuwa uko usingizini umeghafilika, hebu chukua hiyo. Ila ma yuqal, azinduke, azingatie yanayosemwa. Sio unapinga tu kila kitu mpaka yanayowezekana wewe unapinga, hasa ukizingatia unayemkanushia, unayempingia, hukupaswa kumpingia hayo mambo. Yeye ndo kaumba, halafu umwambie hawezi. Ala fantabihu ayuha alqaum, ala manake hebu zindukeni enyi watu, acheni tabia ya kupingapinga tu, kung'ang'ania ubishi tu, hebu zindukeni enyi watu. Inna haulai almushrikin, hakika ya hawa wenzenu washirikina hawa, fi shakkin min alhisabi walba'thi waljazai, wanapoambiwa kuna suala la waliokufa kufufuliwa, halafu watakusanywa pamoja baada ya kurejeshewa uhai wao, wahesabiwe kwa yale ambayo duniani waliyafanya. Wewe leo si unatenda hapa, umeua, umenyang'anya, umedhulumu, umefanyaje? Wengine walio kwenye kheri wamefanya kheri sana, wameswali, wamekwenda Maka, wametoa zaka, wamefanya mambo mbalimbali, alafu ndo yaishe hivi hivi tu. Huyu kadhulumiwa, halafu dhalim akachekelea dhulma aliyomfanyia mwenzake, wote mwisho wao wanakufa. Basi ndo iwe hivyo hivyo tu, huyu kadhulumu hana kesi na huyu kadhulumiwa hana pa kwenda kupata madai yake. Haiko hivyo. Mambo yote yanayojiri leo duniani yatakwenda kuuliziwa huko mbele ya safari kwa Rahmani. Kwa hiyo kila alilolifanya mtu lazima akaonyeshwe, na halafu apewe thamani ya kazi yake na alipwe malipo stahili. Ila hawa watu, inna haulai almushrikin, hawa washirikina wenye kuabudu masanamu, fi shakkin min alhisabi walba'thi waljazai, wana mashaka na kwamba kuna suala la hisabu huko mbele, uliishi muda gani na muda wako uliutumiaje, umefanya mambo gani na gani. Hiyo ndio hisabu, utakwenda kukabidhiwa hisabu yako kwa maandishi. Walba'thi, waliokufa watafufuliwa, warejeshewe tena uhai. Hawaumbwi wengine, ni wale wale wanarejeshwa tena kwenye uhai. Waljazai, halafu hawa maadamu waliishi na wakafanya, watakwenda kulipwa ujira wao kwa yale walioyafanya. Walihadha, na kwa sababu hiyo ya kutokuamini kwao kuwa uwezekano wa kufufuliwa upo, wana mashaka na jambo hilo, hata wakiambiwa hawaliamini vyema. Kwa sababu hiyo, walihadha yatafakkaruna wala yu'minun, wanatumia sana akili zao kuzingatia wanachoambiwa, lakini hawapati jawabu, kwa hiyo hawaamini. Maana anajiuliza mwenyewe, anarudi vipi mtu ambaye keshaoza?
Akili yako mwenyewe itakwambia mimi sioni huo uwezekano wa kurudi mtu aliyekushaoza. Kwa hiyo unachukua msimamo wa mawazo yako, si kweli, haiwezekani mtu aliyekufa kurudi. Ala, zindukeni mufahamu, innahu bikulli shay'in muhit. Allah aliyewaumba nyinyi akawaweka hapa, kila kitu anakidhibiti kwa taaluma yake, uwezo wake, amekizunguka kwa elimu yake, anakielewa, anakitambua, na kuna siku mwisho wa safari atakwenda kukitolea ufafanuzi na malipo yake. Katika sura ya 50, Suratu Qaf, aya zake za mwanzo Allah ameziweka kuonyesha mshangao wa washirikina jinsi wanavyokataa kata kata suala la aliyekufa kufufuliwa. Na aya hiyo hiyo ya 50, aya zake za mwisho, Allah kaweka hizo hoja na dalili za kuthibitisha kwamba hili suala uwezekano wake upo na litatendeka, atawarejesha. Mwanzo amesema bal ajibu an jaahum mundhirun minhum, watu wanastaajabu, wanashangaa kupelekewa binadamu mwenzao ndo wawakumbushe mambo ya Mungu. Hili pia kwao wamelishangaa. Hasa Mola muumba anawasilianaje na binadamu, ampe ujumbe wake binadamu mwenzetu? Na kwa nini awe huyu mtu mwenyewe hakusoma, mtu mwenyewe masikini, mtu mwenyewe si mtu mwenye hadhi katika jamii yake anayoishi? Hili kwao pia ikawa ajabu. Kama ni huyu Mungu alitaka afikishe ujumbe wake kwa watu, mbona wako waheshimiwa katika nchi zetu hizi? Si angeupeleka huko Ikulu kwa waheshimiwa, waheshimiwa wakatufikishia? Allah kazi zake humpa anayemwamini kuwa atazitendea haki. Kuna wengine hata akiwapa watazitupilia mbali, hawatozitendea haki. Halafu bal ajibu an jaahum mundhirun minhum, wamestaajabu kuletewa muonyaji binadamu mwenzao wanayemjua. Faqala alkafiruna hadha shay'un ajib, jengine makafiri wakasema hili jambo la ajabu analotwambia huyu anayeitwa mtume, anatuambia jambo la ajabu mno. Jambo gani? Aidha mitna wa kunna turaba, hivyo sisi tufe na tunajua ukishakufa utamaduni wetu tunazikana kwenye udongo, na udongo haubakishi kitu. Siku 5 tu ukifukua hapo hukuti mtu, labda inabaki mifupa. Dhalika raj'un ba'id, kurejea huku tunakoambiwa tutarudi kuko mbali kabisa na uwezekano, ni suala muhali mustahil, haliwezekani. Sasa kama wamesema ni suala haliwezekani, mwisho wa sura Allah akatoa jawabu yake kwa kusema fastami' yawma yunadi almunadi min makanin qarib yawma yasma'una as-sayhata bilhaqqi dhalika yawmul khuruj inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna almasir. Yawma tashaqqaqu al-ardu yawma tashaqqaqu anhum yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'an dhalika hashrun alaina yasir. Subiri tu Muhammad, wacha wapinge hivyo hivyo. Na Allah hana haraka na mambo yake, taratibu mambo yanaenda. Siku atakapokuja kuita muhitaji kutoka mahala karibu, sio mbali, ilo baragumu hata kama litapulizwa huko mbinguni, hapa ardhini na mbinguni sio masafa marefu, sauti yake itafika. Na ikifika hiyo sauti inafanya kazi yake iliyokadiriwa. Kwa hiyo litapigwa baragumu sio mbali na nyinyi, min makanin qarib. Yauma yasmauna as-sayhata bilhaqi, hiyo siku watu wote wataisikia sauti hiyo, na ni kweli itasikika.
Na hapo pia mwingine anaweza akawa na maswali ya kujiuliza, sasa atasikiaje mtu hayupo hata ardhini keshaoza? Umefahamu? Yauma yasmauna sayhata bilhaqi, hiyo ni siku ambayo viumbe wataisikia sauti hiyo, na ni jambo la haki kutokea kwake, sio utani. Dhalika yaumul khuruj, likipigwa hilo, hiyo ndio siku yenu ya kutoka makaburini. Mnatoka nyote, habaki hata mmoja, hapotei hata mmoja. Idadi kamili ya viumbe aliyoumba Allah akawaleta katika ardhi hii inarudi sawa sawa, hakuna anayetoroka hapa. Inna nahnu nuhyi wa numitu, akakazia Allah kwa kusema sisi, yani yeye mwenyewe ndiyo tunaoumba viumbe tukawaweka kwenye uhai, na ni sisi tunapotaka tunawaondoa kwenye uhai tukawaweka kwenye ufu. Wa ilaina almasir, na kwetu sisi hawa ambao tuliwaweka tukawaondoa watarejea tena kwetu. We ulipoletwa hapa hukupeleka maombi, au nani alipeleka maombi na mimi nipeleke duniani? Unapelekaje maombi na hukuwepo? Aliyekuleta hapa akakuhudumia na gharamia akafanyaje, unambishiaje wewe kama nani? Nasema nishakufa, nimeoza, hata nipataje? Kwani mwanzo alikupata vipi? Inna nahnu nuhyi wa numitu, sisi ndo tunaoumba viumbe tukawaweka kwenye uhai, na ni sisi ndo tunawaondoa kwenye uhai tukawaweka kwenye kifo. Wa ilaina almasir, na viumbe wote marejeo yao ni kwetu, watarudi tena. Mtume aliposoma aya hizi, kwa sababu alikuwa ni mwalimu anayefundisha kwa vitendo, wakati mwingine aliwauliza masahaba wake, atadruna manil munadi fastami' yawma yunadi almunadi min makanin qarib. Aliwauliza, atadruna manil munadi, munamjua ni nani huyo munadi, muitaji? Wama hiya almunada, na huo munada wito wake atakaotumia mnaujua ataitaje? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, wakasema ama hapa hatuoni ndani, Allah na mtume wake ndo wanaojua. Mtume hujua kwa sababu yeye ndo anayeambiwa, anashushiwa. Sasa sisi mpaka huyo anayejua atuambie, hili hatulijui. Kwa hiyo mtume akamwambia munadi ni Israfil, ni malaika mwenye dhamana ya kupuliza hilo baragumu, na munada, wito atakaoutoa ni ile sauti inayotoka kwenye hilo baragumu, ambalo si sauti tu kama sauti, si sauti tu kama ya ala ya muziki. Sauti hiyo inakuwa ni signals zinatoka kwenye hilo baragumu, kama wewe unavokaa kwako ukashika remote yako ukacontrol TV iliyo masafa ya mita kadhaa mbele yako. Wengine wana magari ya kisasa na nyumba yake ya ghorofa moja au mbili, gari liko chini huko kwenye fence, yuko juu mwenyewe keshaoga, analistart kwa remote, yuko juu, gari inachemka kwanza, ina warm up, isambaze oil vizuri mahala mwake mote, maji na nini, alafu akija anacheki vitu vyake kwenye dashboard, kila kitu kiko sawa, anaendelea na mambo mengine. Hakuja na ufunguo akawasha gari, kabonyeza kitu tu gari imewaka. Na zamani ukitaka kurekebisha, kubadilisha chano ya radio au TV mpaka uende ilipo uzungushe. Sasa hivi watu wa mambo washa simplify, anashika kitu mkononi tu ta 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 ta. Je, wewe unaposhika remote yako unakiona kinachotoka kwenye remote kinapokwenda kule? Na unajua kikifika kule kinaingia wapi, kinafanya nini mpaka mambo yakabadilika, unayajua? Ni sehemu ya yale mambo ambayo Allah akasema nitawaonyesha mifano kwenye anga za juu mpaka kwenye nafsi zao.
Watu wanashika vidude vidogo vidogo mkononi, sijui MP3 nini, akajaza manyimbo yake humo, akawa kama mwenda wazimu anacheza mwenyewe peke yake. Kiplastiki kidogo kachukua, kinasema, kinaongea. Hasa wewe utamshangaje Allah kuvifanya viumbe vyake anavyotaka viongee viongee? Mtu mbona anaweza? Aliyemuumba mtu atashindwaje? Sasa munada ni signals zinazotoka kwenye hilo baragumu zinaenda ulimwengu mzima. Kila zinapofika zina activate hicho kinachotakiwa kuwa activated. Sasa Mtume ndo akawafahamisha munada, wito utakaotoka kwenye hilo baragumu ni signals ambazo maana yake commands zilizomo zinaamrisha hivi: ayatuha al'idhamu nakhira, ayatuha aljuludu almutamazziqa, ayatuha alluhumu almutanathira, qumu baina yaday rabbikum fi sahati aladala. Enyi mifupa iliyovurugika ishapotea, hizo signals zinaenda kwenye mifupa, athari ya kilichobaki. Enyi nyama zilizotawanyika hazipo, lakini Allah anajua ziko wapi. Enyi ngozi zilizochawanyika, rudini musimame mbele ya Mola wenu. Leo ni siku ya uadilifu, siku ya hisabu. Mfano mmoja muhimu mzuri uko kwenye Suratul Baqara, kwenye kisa cha Uzair kile, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labithta qala labithtu yawman au ba'da yawm qala bal labithta mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas wanzur ila al'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mfano mwingine wenye mafunzo kwenu ni wa yule mtu ambaye tumemfanya ni kielelezo na mfano hai mpaka kitakuja kiyama. Mtu mmoja tena si kafiri, huyu ni mtu mwema wa kheri kabisa, mcha Mungu sana. Mara ala qaryatin, alipita kwenye kijiji au mji, lakini wakati huo ulikuwa ni magofu tu, zamani ndo ulikuwa mji. Huyu bwana anasemekana alikuwa anatoka katika safari zake za ziara za kukagua ndugu na jamaa zake. Katoka kwenye mji mmoja anaenda kwenye mji mwingine. Katikati baina ya miji miwili kulikuwa kuna jiji la kihistoria lililokuwa linavuma kwa umashuhuri na biashara na utamaduni, lakini miji huhamahama. Sio kashangaa hata baada ya miaka 100 huko Dar es Salaam ikawa si jiji tena, likawa pori. Natokea la kutokea. Watu hapa palikuwa na jiji hapa la kibiashara, jiji lina watu wengi, lina hivi, lakini sasa limekuwa gofu. Ndio mambo yenyewe kama unavyoona watu wanatwangana tu sasa hivi Mashariki ya Kati hapa. Wameporomosha majengo, wamefanya hivi. Hata huko zamani vita vilikuwepo. Kwa hiyo inawezekana mahala fulani kukawa kuna mji unavuma, ni nembo ya ustaarabu, lakini baada ya miaka kadhaa ukahamwa na watu wakaimarisha miji mingine. Kwa hiyo huyu Uzairi kapita kwenye mahala kuna magofu, na anajua japo kwa kusimuliwa historia kwamba huu ulikuwa ni mji maarufu, mji wa biashara, mji wenye ustaarabu, mji wa hivi na hivi. Leo umekuwa hali kama hii, pori, pameshaota miti, hayo magofu yameota miti ndani yake. Sasa huyu ndo akashangaa, anajua na uhakika, si mpingaji kwamba watu watafufuliwa, lakini alichokiona pale kimemfanya afikiri mbali. Sema mji huu ulivyokuwa na watu wengi, unavuma kibiashara, Leo uko hali kama hii. Anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, Allah anauhuishaje mji kama huu baada ya kutoweka kwake? Watu wake hawapo, wameshakufa, nyumba zao ndo hivi hazikaliwi tena, nyingine zimepotea mpaka ushahidi haupo. Zile zilizokuwa imara na kubwa ndo angalau unaona kuta kuta zilizovunjika vunjika. Kauliza si kwa kupinga huyu, kauliza kwa kustaajabu uwezo wa Allah aliyesema atawafufua waja wake wote. Ndo akajiuliza anna yuhyi hadhihi llahu baada mautiha. Allah akasema atawahuisha waliokufa, watu wa mji huu na mji wenyewe, anauhuishaje baada ya kufa kwake? Allah akataka aweke somo litakalobaki. Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Huyu bwana alikuwa anasafiri peke yake, kapandia punda sio farasi, na kachukua akiba ya chakula chake njiani, chakula na kinywaji. Watu wengine wanasema alikuwa anatende na juisi yake. Sasa kafa, alikotoka kaaga, anakwenda mji mwingine, kuna jamaa zake. Alikokwenda hajafika, ikawa huyu anatafutwa, mbona hatuna mawasiliano? Kaenda hajarudi. Zikakatika wiki, zikatengeneza miezi, ikaja ikatengeneza miaka. Wanakufa wanaokufa, wanazaliwa wanaozaliwa. Huyu bwana naye ni maarufu, kabakia hadithi tu. Katoweka kwenye mazingira ya kutatanisha, hajulikani alipo. Allah anasema kamfisha pale pale aliposhangaa, na akakaa katika hali ya ufu miaka 100. Maisha duniani yanaenda kama kawaida, miaka 100. Thumma ba'athahu, alafu Allah akamfufua. Sio kaumba Uzairi mwingine, kamfufua yule yule. Qala, baada ya kumfufua Allah akamuuliza, kam labithta, hapa unakisia umekaa muda gani? Akaangalia jua lilipo, na akili yake ina recall zile dakika za mwisho kuwa yeye ana fahamu yake. Sema nimeondoka kule nyumbani asubuhi, sasa hivi itakuwa kama la asiri hivi, kwa hiyo itakuwa nimekaa siku moja mimi hapa, au haikutimia siku. Ndio labithtu yauman au ba'da yaumin, hapa itakuwa nimekaa siku moja au haikutimia hiyo siku, nimekaa sehemu tu ya siku. Qala bal labithta mi'ata amin, Allah akamwambia wewe hapa umelala katika hali ya kuwa umekufa miaka 100. Miaka 100 wewe uko hapa. Kafa, kaoza, mpaka athari zikapotea. Lakini maajabu yaliyopo, Allah akamwambia, na alijua siku atakapoamka atahitaji chakula, atakuwa na njaa sana. Akamwambia fanzur ila taamika wa sharabiki, kwanza hebu angalia chakula chako na kinywaji chako. Kama umekuja leo siku moja au baadhi ya siku, tazama chakula chako na kinywaji chako. Akatazama mikebe yake aliyowekea chakula ipo, na chakula chake ndani kiko fresh, hakijaharibika, anaweza akala. Miaka 100 kimekuwa preserved. Sasa watu wa sasa hawashangai hilo. Inapikwa chakula kikakaa mwaka, miaka 2, na mtu bado anakula, kiko vizuri. Wanzur ila himarika, haya tizama na punda wako kama ulipita leo hapa. Punda alipomfunga hamuoni. Mandhari pale sivyo kama alivyoiona kwa mara ya mwisho kabla ya kutoka roho, pamebadilika. Punda wako yuko wapi? Hayupo punda. Akaambiwa punda wako yupo yule pale, lakini kwa sababu umekaa hapa miaka 100 wewe na athari ya kukaa miaka 100, angalia mifupa ya punda wako. Wanzur ila al'idhami, sasa tunakwambia iangalie hiyo mifupa ya punda wako, mfupa wa miaka 100, iangalie mifupa.
Kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, vipi tunaiseti tunaiunganisha, alafu tunairejeshea nyama yake juu yake, yani tumrejeshe punda wako. Akaangalia kwa macho yake mawili, mifupa inaunganika unganika, ikaja ile shepu ya punda skeleton, alafu nyama zake zikaingia kwenye ule mwili, akaja punda wake yule yule na sura yake, wanatazamana yeye na punda wake. Falamma tabayyana lahu, ilipombainikia uwezo wa Allah, qala, akasema a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, najua kwamba Allah ni muweza juu ya kila kitu. Sasa na Suratu Qafu inasema baragumu likipigwa kunatoka signals, zinakuwa kama zinaamrisha, zina command hivyo vilivyolala kwa muda mrefu. Enyi nyama mliyetawanyika, enyi mifupa iliyovurugika, enyi ngozi zilizotapanyika, simameni, rudini, musimame mbele ya Allah. Leo ni siku ya hisabu. Kwa hiyo tunarudi sisi kama hivi tulivyo, na mtu anajitambua mie ni nani. Akikabidhiwa rekodi yake atafahamu hii ni kweli yangu mimi, haya mambo nimetenda. Kafiri huwa akili yake ndogo. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, wana akili kwenye mambo ya dunia yao, lakini hawataki kuzitumia akili zao ipasavyo upande wa Mola wao. Wanapinga tu, wanapinga tu. Lakini mu'min huwa anayakini kwa dalili na hoja hizi ambazo huwa zinajitokeza kwenye Qur'ani. Aliyekufa anarudi, haumbu mwingine, anarudi yeye yeye mwenyewe, na atajitambua vizuri, mimi ni fulani na nilifanya matokeo 1 2 3. Akaja akalaumiwa au akasifiwa na kupongezwa, anapongezwa kwa vitu halisi ambavyo mwenyewe anavijua. Hiyo ndo siku ya kurejea. Kwa hiyo mpaka hapa tamma biaunillahi taala tafsiru surati Fussilat, ila narejea tena mara moja aya tulizosoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul araaitum, ewe mtume waambie watu wake, mwaonaje? In kana min indillahi, kama hii Qur'ani munayoikanusha inatoka kwa Allah kweli. Kama si kweli itakuwa kosa langu mimi, nimesema uongo, halafu nikauunganisha na asiyestahiki kusemewa uongo, Allah. Lakini mnaonaje upande wa pili, ikiwa ni kweli maneno ya Mola wenu, thumma kafartum bihi, halafu nyinyi mkayapinga. Kama si kweli kesi itakuwa kwangu mimi. Lakini je, kama kweli na nyinyi mna ukufuru huo ukweli, man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id, ni nani aliyepotea kuliko yule ambaye katengeneza mazingira ya upinzani mkubwa. Shiqaqin, ashuku manake ni kutenganisha kitu hiki cha huku na hiki cha huku. Unatakiwa uwe upande mmoja na Mola wako, unatengeneza tofauti. Mimi sikubaliani naye, simkubalie anachosema si kweli. Hakuna mtu mbaya kama mtu ambaye anaikataa haki ambayo imekuja na dalili na hoja. Allah amesema sanurihim ayatina, tutawaonyesha ishara zetu, tutawajengea hoja na kuwaonyesha dalili. Fil afaqi wa fi anfusihim, hoja na dalili hizi zitapatikana kwenye anga za juu mpaka kwenye nafsi zao wao wenyewe, watauona tu kweli. Hata yatabayana lahum, mpaka itawabainikia, wataelewa annahu alhaqu, kwamba hii Qur'ani ni kweli inatoka kwa Allah. Taratibu tutawaonyesha. Awalam yakfi birabbika, kwani haitoshi kwa Mola wako, annahu ala kulli shay'in shahid, kwamba yeye ni shahidi juu ya kila kitu. Wao wakikupinga wakasema si mtume, aliyekutuma ni shahidi kuwa akakutuma kweli, na aliyekutuma wewe una mawasiliano naye, wao hawa hawayaelewi.
Kwa hiyo isikuume sana hawa kukukanushia au kukupinga, kukutukana. Wewe tekeleza majukumu yako kwa yule aliyekuwajibishia kutekeleza hayo majukumu. Allah ni shahidi juu ya kila kitu. Kesi zao hawa zitarudi tu, watakwenda kupewa ufafanuzi siku moja. Ala, eleweni kwamba innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, hawa makafiri wanashaka na suala la kufufuliwa na kwenda kukutana na Mola wao, hawaliamini vizuri, wanashaka nalo. Ala, eleweni kwamba innahu bikulli shay'in muhit, huyo Mola wenu kila kitu amekizunguka kwa ilmu yake, anajua vizuri mambo ya ulimwengu huu, hakuna ambalo linampiga chenga. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah alladhi ja'ala fi kulli zamani fatratin min ar-rusuli baqaya min ahli al-ilm, wa as'aluhu an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, wa as'alu Allah ya shaykhana an yuthabbitaka bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Bila kupoteza muda, napenda tuende kwenye maswali.
Amin.
Kuna ndugu yetu juzi alinyosha mkono lakini hakupata nafasi. Jana alinyosha mkono hakupata nafasi, sijui yupo. Kama yupo nianze naye. Nafikiri hayupo. Basi naanza na upande wa kulia hapa. Maswali matatu inshallah. Ndio.
Naam.
Ninyue sauti kidogo.
Mhm.
Tumemfikisha makaburini, tumemwingiza mwanandani, tujamfungua miguu, kubadilisha uso kwenye ukuta, tumefunika, tumemaliza, hatukuomba dua, tukaondoka. Kesho tunamleta mtu mwingine,
Mhm.
jeneza tumefunika, tumeingia makaburini, tujafungua miguu, tumefungua miguu, tumebadilisha miguu uso kwenye ukuta.
Mhm. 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 Mhm.
Baada ya hapo tukaomba dua, tukaondoka. Vitu viwili tofauti ambavyo tunavifungua hapa. Tumezika, tujaomba dua.
Mhm.
Hapa tumefungua miguu tumeweka ukutani, huku hatujafunika. Lakini tumeweka kwenye jeneza wazi, huku hatujafunika.
Mhm.
Swali Sheikh wangu, umelipata vizuri?
Shekhe anauliza swali lake kwenye mazishi. Kuna siku ameenda kuzika maiti, lakini kapelekwa hakufunikwa, wakamweka kaburini kwake, uso wake wakauelekeza kibla kwenye mwanandani, wakamzika. Siku ya pili wakaenda na maiti mwingine, huyu kafunikwa. Walipofika kaburini wamemfungua mikononi, miguuni kule, wakamweka uso wake kibla kwenye ukuta wa mwanandani, wakamzika. Mpaka hapo nimenyosha maelezo. Sasa swali lako kwenye hii tofauti ya aliyefunuliwa na aliyefunikwa.
Yaani hapo tulipoulizwa nataka nielewe zaidi. Nikisema inawezekana sio swali, ni kuongeza kuelewa. Tumemaliza kuzika pia tunaomba dua. Tumemaliza kuzika na tunaomba dua tunaondoka.
Haya, inshallah. Na jengine ni kwamba kuna maiti wengine tunamaliza kuzika tunaomba dua. Maiti wengine tunamaliza kuzika hatuombi dua, tunatawanyika. Ndio eh? Haya. Katika masala yetu ya kiibada haya huwa yana miundo yake. Kwenye ibada yote kuna vitu vinaitwa wajibu, Au kuna vitu vinaitwa faradhi, kuna vingine vinaitwa sunna, na hiyo sunna huwa pia inatofautiana. Kuna sunna nyingine ambayo ina uzito na kuna sunna nyingine inakuwa haina uzito. Sasa hayo mengine yote ulioulizia si katika vitu vya lazima katika kumzika maiti. Vikitendeka fahuwa almuradi, maana kumwombea dua mtu ni muhimu, dua itamsaidia. Lakini kama ni mtu wa kheri, hata msipomwombea dua anaenda zake vizuri tu. Na kama mnamwombea dua mtu, kama ni mtu wa shari, dua zenu itakuwa kama wanavyosema Waswahili, ni kumpigia mbuzi gitaa tu. Kwa hiyo hivi vitu huwa havina uzito sana kwamba maziko hayakufana, tumekosea, tutapata dhambi kwa sababu hatukufanya suala fulani. Ni mambo ambayo ni ada, mengine ni mazoea, tumezoea, lakini hayana uzito sana kiasi kwamba maziko hayakufaa kwa sababu hapakufanyika dua. Yale ya lazima tumeambiwa yanayolazimika kwa maiti ni mambo manne: aoshwe, akafiniwe, aswaliwe, halafu azikwe. Yashakamilika maziko hapo. Ile kuswaliwa ni dua ya kumwombea yule maiti, keshaombewa dua. Tena mkisema mkae pale siku tatu siku nne mnamuombea tu kwa sababu mnampenda sana, haya yanakuwa ni maamuzi yenu. Wengine watu wenye fani zao labda ahlu dhikri watapiga dhikri pale kutwa kaburini, hayo ni maamuzi yao, ushanifahamu eh? Lakini ya msingi yanakuwa yanajulikanwa. Yakipatikanwa hayo, kila kitu kimekaa sawa biidhnillahi taala. Haya. Swali jingine.
Swali la pili upande wa katikati hapa, kama tutapata. Hakuna upande wa katikati. Upande, naam. Nimeruhusu kule, nilikuwa sijaona hapa. Nimeruhusu kule.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na swali moja, maswali matatu.
Mwalimu, sogea karibu, uwezo wangu wa kusikia kwa huko mdogo.
Maswali matatu au mawili au moja. Swali la kwanza, tunaambiwa sisi tusiseme urongo, tusiongope. Lakini kuna uongo mwingine unaweza kuongopa labda kwa jambo ambalo sio jambo baya. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu labda wameoa kwa siri, labda kaoa kwake hajasema, anamwaga mke wake, naenda kazini leo sirudi, alafu anaenda kulala kwa mke wake mmoja. Je, akifanya hivyo hapo amefanya makosa? Ule urongo huo umeongopa?
Haya, Waingereza huwa wanasema no rule without exception. Hakuna sharia ambayo iko tu imeshikilia, hakuna haikuachia vitu fulani. Kwa hiyo mambo yote tuliyokatazwa kwenye dini huwa mnatokezea sababu au mazingira yakasababisha kuruhusiwa kufanyika, kama tulivyofaradhishiwa kufunga, lakini kuna dharura ya ugonjwa au safari. Ikiwa una dharura hii, fanya hivi. Na katika suala zima la sharia kwenye dini kuna kanuni ya usuli alfiqhi inasema darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Kwenye maamuzi siku zote huwa tunaangalia, kabla ya kuamua, tunaangalia privileges, tunaangalia advantage na disadvantage. Tuna jambo tunalitaka pale, ni muhimu sana kwetu, lakini lile jambo mpaka tukalipata tukatumia au tukanufaika nalo vile tunavyotaka, madhara makubwa yatapatikana, hilo jambo linakuwa haramu. Hamuwezi kutafuta manufaa ambayo yanasababisha madhara makubwa alafu ndo mpate hayo manufaa. Sasa vitu kama hivi ndivyo vinavyokuwa vigezo vya kwamba kwenye mazingira fulani utaruhusiwa ufanye hivi kwa sababu ya kuepusha shari hii. Ushanifahamu eh? Sasa ukihisi mke wako wa kwanza anaweza akakuchora kwa kisu, ukimwambia umeoa, utakuwa na ujasiri gani wa kumwambia wewe ukitaka nishaoa, ukitaka nishaoa? Unaweza ukafanya hilo jambo kwa sababu huku ulikooa pengine una sababu dini inazikubali.
Lakini ukamwambia na kuoa, lakini tafadhali jambo tulifanye siri, kwa sababu likidhihirika balaa kubwa itatokea. Hiyo ndo inayozingatiwa. Unaweza ukasema uongo mahala ambapo unakusudia kwa uongo huu niepushe shari, lakini Allah anajua si maanishi huu uongo unaosema kwamba unatoka moyoni, na umaanisha huu utulize hii vurugu hapa.
Swali la pili, Sheikh.
Naam.
Swali la pili nilikuwa nasema kwamba kwa mfano labda mimi na binti yangu amekuja kuletewa posa, alafu mimi nimesema sitaki binti yangu aolewe mpaka amalize shule, labda akimaliza shule basi ataolewa. Nikikataa hivyo nitakuwa nimefanya makosa?
Utakuwa umefanya makosa kwa sababu sisi tunatakiwa tumtii Mtume kwenye tunayoyapenda na tusiyoyapenda. Kuna mambo Mtume kasema yaharakishwe, mojawapo ni la binti akishapata ukubwa, ikitokezea riziki aolewe. Ni njia pekee yake bora ya kumhifadhi. Hukufanya hivyo hawezi kukinzana na maumbile yake huyu. Ndio utakuta watu wako vyuoni wanapewa kondomu wazini, lakini unaambiwa ni kosa huyu mdogo bado asiolewe. Anaruhusiwa lile jambo la kijitu kizima afanye, lakini awe na kinga. Unanifahamu vizuri? Mtume kasema mtoto wa kike akishakuwa baligh aolewe, ndo kumuhifadhi kwake. Matamanio yake ayafanye kwa njia halali. Sasa wanasema mpaka amalize chuo. Zamani kwetu, lakini sijui huku, mtoto wa kike anaolewa wakati yuko shule, anaenda zake shule na ni mke wa mtu, na anaenda tena anaheshimiwa. Hata akiwa na uwezo wa kufika mpaka chuo kikuu anasoma, lakini yuko chini ya hifadhi ya wazazi wake na mume wake, anatii amri za huku nyumbani. Na shule wakati huo zilikuwa zinajua akhlaki zetu za kule kwetu, mambo hayo yalikuwa hayakatazwi. Lakini kwa sababu tuko kwenye mfumo wa vita baridi, imani hizi zinasigana, watu wanatuharibia kwa makusudi, wakatuwekea sharia za ajabu ajabu, na sisi tukazifanyia kazi. Sitara ya mtoto wa kike akishakuwa mkubwa, ili mambo yasije yakaenda kombo, haolewe. Ushanifahamu? Wewe unamwachia aende shule, anakutana na wangapi? Na kuna watu wajuzi wa kusema, wanachonga sana, watamteka tu. Kwa hiyo heshima yake na dini inavyotaka aolewe. Na Mtume kawahimiza watoto wa kike na wa kiume, sema ya maashara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, vijana mwenye kumiliki gharama za harusi za ndoa aoe. Fa innaha aghadhu lilbasari wa ahsanu lilfarji. Kuoa ndicho kitu kinachomsaidia mwanamme ainike jicho lake, asitizame wa nje, wake ndani anaye, matamanio yake amalizie huko. Na ni njia bora zaidi ya kuhifadhi matumizi mabaya ya utupu wake anaye mke. Kama hanaye mke, atashindwa na matamanio na atafanya jambo ambalo linaharibu murua wa kibinadamu. Kwa hiyo tusisamini sana mwanangu anasoma, mwanangu anasoma, ukamzuilia kuolewa. Lakini sisemi hayo kwamba na mimi nitakuwa navunja sharia ya serikali. Sharia ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, mtoto mwanafunzi haruhusiwi kuolewa. Tena tizama mwenyewe unachagua amri ya Mtume, amri ya serikali. Hapa uko huru mwenyewe. Salamu alaikum.
Ahsanallahu ilayka Sheikh. Naomba nimalizie na swali moja hapa. Anauliza muulizaji hapa, mwanamke ameolewa na mume zaidi ya mmoja, na yaani si kwa wakati mmoja, kwa nyakati tofauti tofauti, pengine ameolewa na huyu kafariki, kaolewa na mwingine, na siku ya Kiyama hawa wote wanaume waume waliomuoa wakaenda peponi, na yeye pia mwanamke ikawa kwa kadari zake za Allah, kadari za Allah ameenda peponi.
Subhanallah. Na mtu wa peponi.
Je, mume wake atakuwa ni yupi kule peponi katika hao?
Naam. Bahati nzuri Suala kama hili aliulizwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa uhai wake. Alikuja mama mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, sisi wanawake tunaolewa na mume zaidi ya mmoja. Nimekaa na mume wangu wa kwanza akaenda jihadi, kauawa shahidi, tunamtazamia kheri, ni mtu wa peponi. Nimeolewa na mwingine, mazingira yamechafuka, na wa pili kauawa shahidi, tunamtegemea atakuwa mtu wa peponi. Nikaolewa na mwingine watatu, nikaishi naye kama nimetangulia au yeye katangulia, lakini nitakuwa nishakuwa na waume watatu. Kama mimi mwanamke na waume wangu watatu tukiwa watu wa peponi, mimi nitakuwa mke wa yupi? Yule wa kwanza au wa mwisho au wa katikati au wa vipi? Mtume alicheka, alitabasamu, akaambia, mama, hapa wanaitwa waume zako wote siku ya Kiyama, wanapigishwa foleni hapo mbele yako, unaambiwa umchague unayemtaka, na utamchagua yule mwenyewe hasa umejiridhisha katika waume wangu wote hapa nilikuwa nimefika. Si lazima awe wa kwanza wala wa mwisho. Na hapa ndo Mtume akatia somo jingine akasema, hii inakufunzeni nyinyi tabia njema. Bila shaka kama ulikuwa crew ndiyo ustazi mcha Mungu, lakini unampiga, unamsimbulia, tabia mbaya, hatakupenda. Una gugu nyumbani, atakwenda kwa yule mwanamume ambaye huyu aliridhika naye mwenyewe kwa kila hali. Katika waume zangu hapa nilikuwa nimetulia, huyo ndo atakayemchagua. Na wengine wala hawanunguniki, wataozeshwa wake wengine peponi. Hiyo ndo jawabu yake.
Ndugu zangu, majibu yamesikika bila shaka, yamefahamika. Basi khitamu misk, namuomba Allah ajalie mauidha haya na fawaidi hizi tulizozipata amwekee shekhe wetu katika mizani yake ya hasanati siku ya Kiyama. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha